Mtazamaji, taifa limeweza kuachwa katika huzuni kubwa muda mchache uliopita. Hii ni baada ya aliyekuwa waziri wa elimu George Magoha kuweza kuiaga dunia siku ya leo. Hatimaye hospitali ya Nairobi imeweza kufichua jinsi Magoha alivyoweza kuaga dunia. Hospitali ya Nairobi imefichua kilichosababisha kifo cha aliyekuwa waziri wa elimu George Magoha. Katika taarifa ya mkurugenzi mtendaji James Nyamongo, Magoha alianguka akiwa nyumbani kwanza na kuweza kukimbizwa hospitalini ambapo alitangazwa kuwa amefariki baada ya juhudi za kumfufua kushindikana. Haya yamewapata Wakenya kwa mshtuko mkubwa, miongoni mwao aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga ambaye tangu wakati huo ametoa taarifa yake akisema kwamba alishtuka sana baada ya habari hizo. Nikinukuu, "Nimesikitishwa sana na kifo cha Profesa George Magoha, kiongozi wa mabadiliko, msomi mashuhuri, mtumishi wa umma aliyejitolea na daktari mashuhuri aliyeacha alama isiyofutika katika mfumo wa elimu wa nchi yetu. Tutamkumbuka kwa akili zake za ajabu, akili na uwezo wa kututia moyo na kutupa changamoto ya kufanya vyema tuwezavyo. Rambirambi zangu ziende kwa familia yake na wafanyikazi wenzake, apumzike kwa amani ya milele," Raila Odinga alibainisha, huku wengine ni wanasiasa na viongozi wenye hadhi ya juu. Ifuatayo ni jumbe ambazo baadhi ya Wakenya waliweza kutuma kutokana na kifo hicho cha ajabu na cha ghafla. Mmoja kwa jina la Frank Okoyo aliweza kusema "Rest in eternal peace Professor." Zachary Omari alisema "May his soul rest in peace." Joseph alisema "What is going on?" Mwingine hapa alisema "What, oh no." Watu wengi hapa walionekana kuweza kutuma rambirambi zao na pole. Letu kama Simulizi Media ni kuweza kutuma rambirambi na pole zetu kwa marafiki na jamaa wa mwenda zake.